Msikilizaji, karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa Mama Uko Wapi. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo kelele zilisikika na watu walisikia ile kelele, wakafika eneo la tukio na kukuta nyumba ndio inamalizikia. Masikini Salome. Zena alizidi kupiga kelele kinafiki huku akitaja jina la rafiki yake ambaye tayari mwili wake ndio ulikuwa unamalizikia kuungua. Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi Mama Uko Wapi. Mimi ni msimuliaji wako Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama imatheboss_tz. Wasiliana nasi kupitia simu namba, anza na alama ya kujumlisha 255 657 20 31 46 kutoka hapa Emotion Walls. Karibu sehemu ya tatu. We vipi? Kuna mtu alikuwepo ndani? Sina kuuliza. Mjumbe alimuuliza Zena, na hii ni mara baada ya kusikia jina la Salome likitajwa mara nyingi zaidi. Ndiyo, Salome ameungua. Mama we, Salome ameniacha. Salome, Salome. Karanga nitachambua na nani? Nitauza na nani mimi? Nitabaki kodo jamani. Zena alizidi kulia huku akichomekea maneno ya kikuda ili aonekane ana uchungu sana, kumbe wala. Baada ya kusikia hivyo, watu walianza kuuzima ule moto. Mwenye maji alileta, mwenye mchanga alirushia, mwenye tawi la mti naye alijaribu kuzima, lakini licha ya juhudi zao kubwa, moto haukuzima, ndio kwanza ulizidi kuongezeka. Jamani, kama mnavyoona, huyo Salome ndio yule anaishia. Hata tukizima tayari ameshafariki na kuungua kabisa. Hivyo tuache tufanye taratibu za kuripoti sehemu za juu zaidi, aliongea mjumbe. Watu wote wakaacha kuuzima ule moto ambao ulikuwa ukiongezeka sana pale tu ambapo ulikuwa unamwagiwa maji au mchanga. Basi nyumba yote ikateketea na uhai wa Salome ukawa umeishia hapo, na mkatishaji uhai wa mwenzie akiwa ni Zena. Moto ulivyoisha, watu walimpa pole Zena na kumpa hifadhi kwa muda. Kesho yake ndugu wa Salome ambao walikuwa wanaishi kijiji cha Msoga walikuja kuchukua majivu ya mpendwa wao na kwenda kuyazika. Hakika ilikuwa ni huzuni kubwa sana, lakini hawakuwa na la kufanya zaidi ya kumwachia Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Zena siku ya tatu tangu amuue mwenzie, alienda moja ya saluni ambayo inamilikiwa na mwanadada Apia Samoa, mtaa wa Kidubeni pale pale Chalinze. Lengo la kwenda lilikuwa ni kuweka sawa nywele zake ili kesho aende Mbeya kutafuta maisha, kwa maana kukaa Chalinze aliona kama mkosi. Akiwa pale saluni anasubiri zamu yake ifike, aliingia dada mmoja ambaye alikaa karibu naye. Dakika 10 hazikuisha, simu ya yule dada aliyekaa ilianza kuita. Dada yule alipokea na kuweka simu sikioni. Upande wa pili, Zena alikuwa anausikia vizuri kabisa. Mwaya, mbona kimya? Ile ishu ya mtoto wa kiume mwenye miaka 3, hebu nitafutie bana, nitakupa pesa nzuri tu. Haya ndiyo maneno Zena alikuwa anayesikia kutoka upande wa pili wa simu ile. Huyu anataka mtoto, mbona mimi ni naye? Nilimtelekeza kwa Sharifa, sijui bado yupo, aliwaza Zena baada ya kusikia yale maongezi. Jitahidi sana yani, nimetenga milioni 30 kwa kazi hiyo. Zena bado alizidi kusikiliza yale maneno kutoka upande wa pili wa simu. Na sasa hivi nitakuwa natumia namba hii. Anza kuandika na kutajia.
Lakini hii ambayo nimekupigia sio ya kwangu. Hii ambayo nakutajia sasa hivi ndio itakuwa namba yangu. Zena aliposikia namba haraka naye akachukua simu yake akajifanya kuangalia muda, kumbe alikuwa yuko chapu kuiandika ile namba. 0747. Hivyo ndivyo ilitajwa namba na Zena tayari akawa ameisevu na jina lake akaandika Dili Nono. Huyu naongea naye leo leo, kesho namfuata mwanangu Mateso ili nimuuze, alijiwazia Zena. Yule dada baada ya maongezi alitoka nje na hakurudi tena. Zena naye alitoka nje bila kupoteza muda akampigia yule dada anayehitaji mtoto. Samahani, nimesikia unahitaji mtoto. Mimi ni naye, alizungumza Zena katika simu ambayo aliipiga. Oh, sawa. Kwani wewe upo wapi? Upande wa pili ulimuuliza Zena. Nipo Chalinze, ila mtoto yupo Njombe. Ni mzuri wa kiume na ana miaka 3 pia, alafu ni mweupe, alijibu Zena akiwa serious kabisa, asijue mtoto anayemsema Sharifa alishamuuza zamani kwa Susan. Sawa, basi nakutumia nauli ukamchukue uje naye mpaka Morogoro nimuone. Akiwa vizuri nitakulipa milioni 20 cash, aliambiwa Zena. Sawa dada, tuma sasa hivi na nitaanza safari ya kwenda Njombe, aliongea Zena. Okay, wait. Yule dada alikata simu na kuingia kwenye menu ya Tigo Pesa, akamtumia Zena nauli 200,000 aende Njombe akamchukue huyo mtoto ili amuone, akimpenda atamnunua. Yawezekana naye alikuwa na shida kama ya Susan ya kutopata mtoto kwenye ndoa yake. Zena baada ya kutumiwa zile pesa, muda huo huo alipanda lori na safari ya kwenda Njombe ikaanza kwenda kumchukua Mateso ili akamuuze apate pesa. Lori alilopanda lilikuwa linaenda taratibu sana, ni kutokana na mzigo ambao liliubeba kuwa mzito sana. Zena alichukia sana, alitamani angepanda mabasi yale yanayokimbia sana awahi kufika kijiji cha Matiganjola kilichopo kata ya Ikuna, wilaya ya Njombe, mkoani Njombe. Kaka, hivi hauwezi kuongeza mwendo? Maana naona unatembea kama unaenda kwenye harusi hivi, aliulizwa dereva wa lile gari. Ungekuwa na haraka ungeondoka toka jana au ungepanda basi, alijibiwa Zena. Jibu lile halikumfurahisha sana Zena, alisonya kimoyomoyo na kusindikiza na tusi kubwa sana moyoni. Zena aliamua tu kukaa kimya. Baada ya masaa mawili walifika Morogoro kwenye mizani na tayari ilikuwa ni saa 6 na dakika zake. Foleni iliyokuwepo pale ilimuudhi vibaya sana Zena. Magari makubwa yalikuwa zaidi ya 100 mbele yao. Hapa wakichelewa tena mimi nawaacha, naenda kutafuta gari lingine mimi, aliwaza Zena akianza kushuka kwenye lile gari. Dada, wapi tena? Mbona unashuka? Dereva alimuuliza mteja wake Zena ni baada ya kumuona anaanza kushuka. Nataka nichimbe dawa, vipi? Au kuna choo humu ndani? Alijibu Zena. Choo hakipo, wewe nenda tu kachimbe dawa, alimwambia dereva. Basi hiyo ndio ikawa tiketi yake ya kuondoka. Aliposhuka alijifanya anaenda choo cha kulipia, akageuka nyuma akaona yule dereva anaangalia pembeni. Haraka akavuka barabara na kukodi bodaboda ambayo ilimpeleka stendi kuu ya mabasi. Alipofika aliuliza gari za Iringa. Bahati nzuri akajibiwa kuwa zipo na moja ya hizo gari ni ile pale. Yule aliyemjibu alimwonyesha. Zena alishukuru na kwenda ilipo ile gari. Hata hakuuliza, alichokifanya yeye ni kuingia ndani ya gari hiyo, yani lile basi. Dada, unaenda wapi? Konda alimuuliza Zena. Iringa kaka yangu, Iringa, alijibu Zena. Sawa, 7500. Zena aliilipa ile 7500 na kumpa kondakta.
Na kondakta alimpatia tiketi yake. Baada ya muda mfupi safari ilianza rasmi. Iliwachukua masaa 3 mpaka kufika mkoani Iringa na tayari ilikuwa ni saa 12 jioni. Zena alitafuta gari ya abiria ya Makambako au Njombe lakini hakupata. Ndipo akaenda sheli moja, ni baada ya kuliona gari moja la serikali STK, yani Land Cruiser, ikijaza mafuta. Samani kaka, sijui unaenda Makambako, niombe lifti au? Zena alijaribu bahati kwa dereva wa lile gari. Mimi naenda Njombe Lupembe, aliongea dereva. Oh sawa kaka, mimi naenda kijiji cha Matiganjola, nashukia Nyombo. Zena aliongea akiwa na furaha sana. Okay, haina shida. Pesa ya maji sipo au ndo tunapakizana tu bure? Aliuliza dereva wa ile Land Cruiser. Ipo, wala usijali. Dereva alimfungulia mlango Zena alipoingia na safari ikaanza rasmi. Njiani stori za hapa na pale zilikuwepo, huku wakisindikizwa na muziki mzuri wa msanii wa Morogoro anayeitwa Crown Boy. Wimbo ulikuwa ukisikika kwa mbali ukiitwa Hapa Story Tu. Safari iliendelea. Baada ya masaa kadhaa waliingia mjini Njombe. Dereva aliingia katika hoteli moja na akachukua chumba chake cha kupumzika. Zena alikubali kuingia kwa sababu dereva alimtongoza walipokuwa kwenye gari na Zena alikubali. Walipoingia waliagiza vinywaji na nyama choma ya kuzidi. Waliletewa mle chumbani. Walipomaliza kula, uwanja wa fundi seremala ulikuwa halali yao. Mechi isiyo na refa ilikuwa patashika nguo kuchanika. Kila mmoja alipeleka mashambulizi ya nguvu ili mradi tu asionekane dhaifu. Walicheza mpaka saa 7 usiku na mpaka muda huo tayari Zena alikuwa amejipatia ushindi wa magoli 6, huku mpinzani wake dereva akijipatia magoli 4, mawili kichwani, moja penati na la mwisho kwa kona. Hakika baridi ya Njombe inashawishi, haswa kwa kilimo cha mapapai. Acha uongo. Walicheka kwa pamoja baada ya mmoja kuisifia hali ya hewa na mwingine kuitikia akimaanisha dash dash, wakubwa wamenielewa. Uchovu wa mechi ukawafanya walale tu, safari iendelee kesho asubuhi. Asubuhi na mapema waliamka, walirudia mechi ya kirafiki. Saa 1 refa alipiga filimbi na mpira ukaisha. Kuoga kulifuatia. Walipomaliza walikunywa supu na safari ikaanza, ambapo dereva alimpeleka Zena Matiganjola na kumpa 50,000 kama zawadi kwa mechi iliyopita saa kadhaa, kisha akaendelea na safari yake. Zena alienda kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anaishi shoga yake Sharifa, akaambiwa Sharifa alishahama miaka 2 iliyopita. Alihamia wapi? Zena alimuuliza yule aliyemkuta. Yupo Njombe mjini, ila sehemu sijui, alijibu. Namba yake naweza kuipata au? Ndiyo, hii hapa. Zena alipewa namba ya Sharifa, akapiga akakuta inaita. Upande wa pili ulipokea, akakuta kweli ni yeye, akakata simu na kuzima kabisa. Mbona hamjaongea wakati amepokea? Aliulizwa Zena. Nitampigia nikifika Njombe, alijibu Zena na kuaga. Alienda stendi ya Matiganjola. Bahati nzuri alikuta usafiri wa Noa upo, alipanda na upande wa safari ulianza. Baada ya dakika 40 walifika mjini Njombe, ambapo alishushwa maeneo ya stendi kuu. Bila ya kupoteza muda aliwasha simu yake na kumpigia Sharifa. Nani mwenzangu? Sharifa alimuuliza Zena. Mimi rafiki yako, sijui upo maeneo gani eti? Zena alijitambulisha kwa sauti ya upole ila jina hakutaja. Nipo Nazareti huku karibu na redio Uplands. Njoo ukifika nipigie.
Sharifa alimpa maelekezo rafiki yake asijue ni Zena. Sawa, muda si mrefu nafika hapo, alisema Zena na kukata simu. Bila kupoteza muda alichukua bajaji ikampeleka mpaka Nazareti. Alipofika alipiga simu na punde akaja kumpokea. Ha! We! Upo? Umefikaje huku? Sharifa alishangaa na kuuliza baada ya kumwona Zena. Nimefika kama ulivyofika wewe hapa kunipokea, Zena alijibu kwa dharau. Haya, karibu nyumbani. Sharifa hakutaka kujibu kwa ukali, alikuwa ni mpole tu. Waliongozana mpaka nyumbani kwa Sharifa mpaka ndani. Karibu ukae. Sharifa alimkaribisha vizuri sana Zena. Sijaja kukaa mimi hapa, aliongea Zena kwa ukali kidogo. He? Sasa umekuja kufanya nini kama hutaki kukaa, hutaki kukaribishwa chakula? Sharifa naye alimuuliza huku anabetua midomo. Nimefuata mtoto wangu. Nimemfuata mtoto wangu Mateso. Yupi? Niliyemleta kipindi kile ukiwa Matiganjola. Anaitwa nani? Si Mateso au umemsahau? Yaani wewe hauna akili kabisa. Ulimleta mtoto nikakubali kumlea kwa moyo mmoja, lakini ukaja kunigeuka hivi hivi kama hunifahamu. Sasa leo umeona yamekushinda huko, unakuja eti nyonyo nyonyo nyonyo. Huna haya wewe. Wewe ni mwanamke wa design gani? Yaani sikupendi na kuchukia. Yaani kati ya watu ambao wamenikaa kama kidaka tonge ni wewe, mwanaharamu mkubwa, kenge takataka wewe. I say, shuba miti. Sharifa alitukana, mambo yalimfika hapa. Zena akawa mpole kama kidonge cha piritoni. Lakini haikuwa dhamira yangu kufanya vile, ni shetani tu alinipitia, aliongea Zena kwa sauti ya upole kidogo. Oho, eti shetani alinipitia. Huna haya mwanamke wewe, unafikiri kama vile hujaingia leba. Huyo shetani alikupitia Mwende Zenge au kule Berega Kilosa au Ibumila. Nyo, shetani ya nyoko. Sharifa alizidi kumshushua mwenzie, huku yeye dhambi yake ya kuuza mtoto akiipiga kapuni. Naomba unisamehe, nipo chini ya miguu yako Sharifa, aliongea Zena akimwaga chozi ambalo halikufahamika kama ni chozi la uchungu kweli au chozi la kinafiki. Majibu alikuwa nayo yeye. Nilishakusamehe siku nyingi, tena siku zile zile, uwe na amani tu, aliongea Sharifa. Nashukuru sana, wewe ni rafiki yangu wa kweli, Mungu akubariki sana. Zena alianza kumjaza mwenzie ili aingie kati kisha achomekee swala la mtoto. Hakujua muhuni kakutana na muhuni mwenzie, yani kama kuigiza uchizi. Basi hapo Zena alifika chuo kikuu cha Milembe. Hakujua kwamba yeye panyarodi sasa amekutana na Boko Haram. Aha, nashukuru sana, mimi ni rafiki mzuri sana kwako, Sharifa naye aliongea kinafiki. Basi sawa, nilikuwa naomba mtoto nikamlee. Zena aliomba mtoto ambaye kwa sasa yupo jiji la Makonda anakula ziwa kwa mrija na watu wenye nazo. Kama unahitaji mtoto, nipe gharama zangu zote, halafu nakwambia jambo lililotokea, Sharifa alimwambia huku moyoni akiwa na jambo lake. Hilo halina shida. Ni shilingi ngapi ulikuwa unahitaji kwani? Aliulizwa Sharifa. Jumla ni milioni 3, alijibu. Zena kusikia hivyo haraka akapiga simu kwa yule dada anayehitaji mtoto. Alimwomba atume milioni 3 kama advance. Uzuri yule dada alikubali, akamtumia milioni 3 pamoja na ya kutolea. Muda huo huo Zena alienda kuzitoa na kurudi kumpa Sharifa. Hizi hapa, nawe nipe mtoto, aliongea Zena akimpatia zile pesa Sharifa. Sharifa alizipokea zile pesa na kwenda kuweka chumbani kwake kwenye kabati, kisha akarudi pale sebuleni. Wewe ni rafiki yangu sana. Nashukuru umenirudishia gharama zangu zote nilizotumia kumlea mwanao. Lakini nasikitika Kukwambia mwanao Mateso alifariki baada ya mwaka tangu umesitisha huduma. Mateso aliugua ghafla, nikawa sina pesa ya kumpeleka katika matibabu, akafa. Mimi nashukuru tu umelipa pesa zangu. Ubarikiwe sana rafiki yangu. Naomba uondoke, mume wangu hapendi wageni hapa. Eti kwa heri, unashangaa nini? Ha! Zena alishangaa baada ya kuambiwa hivyo na kuanguka chini pup kama gunia la karanga. Kwa mambo ambayo ameambiwa alikuwa na haki ya kuzimia. Ukizingatia amechukua pesa ya watu 3,200,000. Mbaya zaidi ameshampa Sharifa zote na anaambiwa mtoto amefariki na yeye mfukoni ana akiba ya shilingi 50,000 tu. Ukisikia mwizi kaibiwa ndio hii. Zena aliingia choo cha kike, yani bora asingetoa pesa kwenye Tigo Pesa. Sasa yeye alitoa zote na kumpa akijua yeye atapewa mtoto. Kumbe ilikuwa ni kutwanga maji kwenye kinu. Kulikoni tena jamani? Unataka unifie hapa? Mi sipendi ujue. Sharifa alicheka na kuongea baada ya Zena kuanguka chini na kupoteza fahamu. Alimsogelea na kumvutia nje. Huko nje alimwagia maji baridi na punde Zena akazinduka. Jamani, hebu nenda, mume wangu hapendi wageni hapa, aliambiwa Zena na Sharifa. Kwani nipo wapi hapa? Zena aliuliza. Upo kwangu, mimi ni rafiki yako kipenzi, tunayesaidiana wakati wa shida na raha, alijibu Sharifa kinafiki. Ni wewe uliniambia Mateso alifariki? Ni mimi. Nimekwambia hivyo ili ukae ukijua kwamba Mateso hatupo naye tena. Kwa hiyo inuka uende, aliongea Sharifa akimuinua Zena na kuanza kumsindikiza. Lakini Mateso wangu mimi yuko wapi? Namtaka. Ukitaka umpate labda ufe mkaonane huko mbinguni, Sharifa alimwambia akizidi kumsindikiza. Alipoona amemfikisha mbali kidogo, akamwacha na kurudi nyumbani kwake. Zena tayari fahamu zilikuwa zimerudi. Alichoambiwa na Sharifa dakika kadhaa zilizopita kuwa Mateso alikufa, alikumbuka vizuri kabisa. Aliwaza itakuwaje pesa ya watu kulipa na mfukoni amebaki na 50,000 tu. Bora nitupe simu, akinipigia asinipate kabisa tena, aliongea Zena na kubamiza simu yake kwenye lami. Baada ya hapo akawa kama amechanganyikiwa, akaanza kuongea peke yake. Alitembea mpaka karibu na kilabu kikubwa cha mjini. Huko baada ya kufika alianza kunywa pombe kwa fujo huku anacheza muziki. Vijana wa mjini wangekuwepo wangesema tayari dishi la Zena limeanza kuyumba, kwa sababu ni kweli kwa vituko alivyokuwa anafanya wangekuwa sahihi kabisa. Zena alizidi kufakamia pombe. Baada ya masaa matatu tayari alikuwa hoi bin taban. Ulanzi ulimfika hapa. Vijana hata hawakumchelewesha, ulimvutia nyuma kilabu cha pombe na kuanza kumwomba kolabo. Yaani walikuwa wanamfanyia vitendo vibaya. Kolabo lilikubali, basi ikawa hivyo. Vijana zaidi ya 10 wote walipewa kolabo na mpaka wanaisha Zena alikuwa amezimia. Tukielekea katika maisha ya mtoto ajuae Ndadumba ambaye ni Mateso. Kumbuka hilo jina alipewa tu mara baada ya kuuzwa. Maisha yalizidi kuwa mazuri mno na sasa alikuwa na miaka 5. Wazazi wake walimpenda sana, walimpa kila alichokuwa anakitaka. Pia walimtafutia shule nzuri, akawa anapelekwa na kurudishwa na dereva aliyeajiriwa kwa kazi hiyo tu. Siku hiyo dereva wa mtoto Ajuae alikuwa anaumwa, hivyo baba mzazi wa Ajuae alilazimika kumpeleka mwanae shuleni. Akiwa njiani kuelekea shuleni kumpeleka mwanae, bahati mbaya alimgonga mwanamke mmoja mpita njia.
Haraka alishuka na kumpakia kwenye gari lake. Alifanya hivyo kwa mambo makubwa mawili. Kwanza, kuokoa maisha ya yule mwanamke. Pili, kuepuka kuchomewa gari lake na kuuawa na wananchi wenye hasira kali. Aliikimbiza gari mpaka hospitali ya Mbedu. Manesi walimpokea mgonjwa wake na kuanza kumhudumia. Sio siri, alichanganyikiwa sana, hata kumpeleka mwanaye shuleni alihairi. Mawazo yote yalikuwa kwa yule mwanamke aliyemgonga. Alimchukua mwanaye akakaa naye kwenye benchi. Nusu saa haikupita, daktari mmoja alimuita aingie chumba ambacho yupo. Alimwacha mwanaye ajuae kwenye benchi akaingia mle chumbani. Karibu sana misa. Daktari alimkaribisha. Baba ajuae alisema nimekaribia na kukaa kwenye kiti. Mister, nimekuita kwa sababu vipimo nilivyokupima nimeona hauna uwezo kuzalisha. Hivyo kuna dawa nitakupa ukatumie. Daktari alimpa majibu mtu aliyemuita ambaye yupo mbele yake. Ajabu, ajuae Ndadumba alishtuka na kuuliza, we, umenipima saa ngapi? Mimi nimemleta mgonjwa hapa. Wewe unaitwa Atanasi au? Hapana bana, mimi naitwa Ajuae Ndadumba. Utakuwa umechanganya mafaili daktari. I say, kweli samahani sana kwa hilo. Daktari aliomba samahani. Sawa, nimekuelewa, ila hiyo habari imenishtua sana. Sijui na mimi unaweza kunipima kama nina uwezo ama sina? Nataka unipime DNA na mwanangu, kwa maana nina wasiwasi sana. Ajuae Ndadumba naye akaomba apimwe. Naweza kukupima tu vyote na majibu yakatoka baada ya masaa 3. Kwa hiyo utakuwa tayari kusubiri? Ndio, nitasubiri. Bila kupoteza muda alimchukua mwanaye wakaenda moja ya chumba wakachukuliwa vipimo vya DNA, pia yeye mkubwa akachukuliwa na cha nguvu za kiume. Baada ya kuchukuliwa vipimo walirudi kwenye benchi, akawauliza manesi hali ya mgonjwa wake anaendeleaje, akajibiwa kuwa yupo vizuri kabisa, ila analalamika kichwa, kwa hiyo apumzike kidogo ndipo ataenda kumuona. Shauku ya kujua majibu ya vipimo ndio ilikuwa kubwa, akisubiri kwa hamu, ndio maana hakuondoka eneo la hospitali. Masaa 3 yalipotimia, daktari alimuita, aliingia mle chumbani na kuanza kupewa majibu. Ndugu, nimekupima vipimo viwili. Cha kwanza ni kuhusu kuzalisha. Hiki majibu kimetoa upo vizuri kabisa, na cha pili ni DNA. DNA hii wewe na mwanao ni vitu viwili tofauti. Samahani lakini kama na kukosea. Daktari alimaliza kutoa majibu ya vipimo. Daktari, ina maana huyu mtoto si wa kwangu? Daktari aliulizwa. Kama vipimo vilivyoonyesha, nimekupima vipimo viwili tu. Cha kwanza ni kuhusu kuzalisha ambapo kimetoa majibu mazuri, na cha pili ni hicho cha DNA, kimeonyesha dhahiri kabisa wewe na huyo mtoto tofauti, ni vitu viwili tofauti. Ina maana kwamba huyo sio mwanao. Daktari alimaliza kukazia ile kauli yake kwa mujibu wa vipimo kwamba sio mwanao. Ina maana mke wangu amenisaliti au kuna mchezo gani ananichezea? Sio mbaya, nitaua wote, mtoto na mama yake. Siwezi kufanyia ushenzi, na kabla sijamuua, kwa adhabu nitakayompa lazima atasema ukweli. Ajuae aliongea moyoni huku usoni akionyesha tabasamu mbele ya daktari, kwa maana kabla ya kupima walikubaliana majibu yoyote atakayotoa basi asichukie, bali awe mpole. Kama positive aone ni positive, na kwa namna gani atamalizana bila kuleta madhara yeyote. Hivyo ndivyo ilivyo. Nenda kamuulize mkeo vizuri kiupole bila kutumia nguvu, kwa maana tumekiuka miiko ya DNA. Ilibidi majibu yatoke baada ya mwezi mmoja au zaidi, ila sisi tumefanya hivyo masaa 3.
Kwa hivyo nakuomba kuwa makini sana. Daktari alimsisitiza Ajuaye asifanye makosa ya kudhuru kwa mwanae Ajuaye au sio kwa mke wake. Ndugu yangu, ondoa shaka, mimi ni mtu smart sana, pia ni mtu mzima. Nitamalizana na mke wangu kwa utu uzima kabisa, wala usihofu. Ache tu, ila mgonjwa wangu kesho nitakuja kumuona. Kama atakuwa sawa nijulishe, nitakuja kumchukua pia. Ajuaye alimwambia daktari kwa utulivu, huku moyoni akisema, naua wote pumbavu. Basi waliagana. Ajuaye alitoka mle ofisini mwa daktari mpaka nje. Alimchukua mwanae Ajuaye ambaye sio wa kwake tena, akampakia kwenye gari na kuanza safari ya kurudi nyumbani, na tayari muda huo ilikuwa ni saa 5 asubuhi. Baba, mbona tunarudi nyumbani badala ya kwenda shuleni? Na shuleni tumechelewa eti? Mtoto Ajuaye alimuuliza baba yake baada ya kuona gari linaelekea nyumbani na si shuleni tena. Tena gari hilo liliendeshwa mzobe mzobe kweli kweli. Ah, mwanangu, wala usihofu, nimekuombea ruhusa leo. Jioni kuna sehemu tunaenda, hivyo shuleni mpaka kesho kutwa ndio utaenda. Baba mtu ama kwa sasa mlezi alimwambia mwanaye Ajuaye kwa kumfariji tu, kwa maana moyoni alikuwa anawaza na kujisemea tu kuwa kesho hawafiki, lazima awaue wote kwa kuwachinja na kuwatupa sehemu isiyojulikana. Sawa baba, nakupenda sana baba, alisema mtoto Ajuaye ambaye jina la kwake la kwanza ni Mateso. Kumbuka msikilizaji, hili jina Ajuaye lilitokea tu baada ya kuuzwa mtoto Mateso. Baada ya muda walifika nyumbani ambapo walipokelewa na mkewe ambaye alikuwa hajui hili wala lile. Masikini ya Mungu, laiti angejua basi angekimbia na mwanaye na kutokomea kusikojulikana. Jamani, vipi tena? Mbona mapema hivyo mmewahi kurudi? Mama Ajuaye aliuliza. Mke wangu, tukiwa njiani nilipigiwa simu kuwa kuna msiba Iringa. Hivyo jiandaeni, saa 10:10 tunaweza tukaondoka pamoja na mtoto. Ajuaye alimjibu mkewe huku moyoni akiwa na lake. Jamani mume wangu, nani tena kafariki huko? Mama Ajuaye alimuuliza mumewe. Ni shangazi yangu mdogo wa baba. Jiandae tu mke wangu. Ngoja mimi ninunue vocha ili niweze kupiga piga huku nyumbani niendelee kujua taratibu zikoje. Nipo hapo kwa Mangi mke wangu, sawa? Mama Ajuaye alijibiwa na mumewe akidanganywa, huku ukweli ukibaki pale pale kuwa yeye ndio anaenda kuuliwa pamoja na mwanae. Basi mke na mtoto waliingia ndani. Baba mtu ama Ajuaye alienda kwa Mangi mtaa wa 4 kutoka ulipo wao, na huko hakuwa anafuata vocha, bali alienda kununua panga, visu viwili pamoja na shoka. Baada ya kuvinunua alienda kunoa vizuri kabisa na kuhifadhi kwenye gari chini ya siti. Alivyohifadhi vizuri, alirudi nyumbani kwake. Aliingia chumbani na bahati nzuri alimkuta mkewe anapanga nguo. Mke wangu, naomba nikuulize swali. Hivi huyu mtoto Ajuaye ni mwanangu kweli? Maana marafiki zangu wanasema sio mwanangu. Ajuaye alimuuliza mkewe makusudi tu ili ajue swali hilo litamweka kwenye hali kiasi gani. Na kweli baada ya swali hilo mkewe alishtuka mno na kukaa kimya kwa muda akionekana kufikiria jambo, na muda huo mumewe Ajuaye alikuwa anamchora tu. Mume wangu, usisikilize maneno ya watu bana, yatavunja ndoa yetu. Hebu achana nao. Huyu mtoto ni wako, ona unavyofanana naye. Aliongea mkewe huku akionekana jambo lile limemshtua kwa kiasi kikubwa sana. Sawa mke wangu, ila niambie ukweli, maana lisemwalo lipo au kama halipo litakuja. Basi malizia kupanga nguo ili tuanze safari.
Aliambiwa mkewe, na mkewe akajua imeisha, kumbe ngoma bado ilikuwa mbichi. Mkewe alimaliza kupanga nguo na kupeleka kwenye gari, aliweka vizuri na kurudi ndani. Ndani taratibu zingine zilifuata ikiwemo kula, na walipomaliza safari ya kwenda Iringa ilianza wakiwa watatu, wao wawili, mke na mume pamoja na mtoto Ajuae. Njiani walipiga stori za hapa na pale, na baada ya masaa 8 tayari walikuwa karibia Ruaha Mbuyuni, kilomita chache kufikia mto Ruaha. Mume wangu, Iringa si huku, mbona tunachepuka porini tena jamani? Mke wa Ajuae alimuuliza mumewe. Hii ni mara baada ya kuona gari linaingia porini. Ah, mke wangu, huku ndio kwenye msiba tunaenda bana, usihofu. Si unaona barabara ipo vizuri tu, ingawa sio ya lami, Ajuae alimwambia mkewe, na muda huo mtoto Ajuae alikuwa amelala usingizi. Ah, sawa mume wangu, aliongea mama Ajuae, na gari likazidi kuingia porini zaidi ya kilomita 30. Gari lilikuwa umbali huo liliacha njia na kuingia porini zaidi kupita kwenye nyasi. Sehemu hiyo kwa Ajuae haikuwa ngeni kabisa, kwa maana kipindi anasoma aliwahi kwenda na wanafunzi wenzie kwenye zile shughuli za picnic. Baada ya muda gari lilisimama pembezoni mwa mto Ruaha. Mume wangu, huku wapi tena? Mbona sikuelewi? Hebu tuondoke bana, bora ningebaki nyumbani tu, mkewe Ajuae alilalamika kwa mumewe. Ah, wala usihofu mke wangu, msiba wenyewe ni wewe. Hebu shuka kwenye gari, aliongea kiukali Ajuae akionekana kama kapanic. Mkewe alijua utani tu kwa mumewe. Kweli alishuka akidhani mazuri, kumbe lilikuwa ni balaa balaa. Alivyoshuka alishangaa kumuona mumewe naye anashuka mkononi akiwa anashoka na panga. Mume wangu, mbona sikuelewi jamani? Aliongea mkewe kwa kuhamaki, na muda huo mtoto Ajuae alikuwa anaamka, hivyo akawa anawaona wazazi wake na kuwasikia vizuri kabisa. Utaelewa tu, ni swala moja la muda. Kwanza nataka uniambie mtoto huyu ni wa nani? Kama usemi wewe na mwanao unawachinja na kuwatupa mtoni mliwe na mamba. Ajuae aliuliza kwa ukali, na mtoto Ajuae alisikia maneno hayo na ndipo akajua jambo hilo lipo serious na si la utani. Jamani mume wangu, huyu mtoto ni wako mbona? Mama Ajuae alijibu, lakini ghafla alishangaa anakula shoka la mguu mpaka akavunjika akaanguka chini. Mama Ajuae alilia kwa sauti. Nauliza kwa mara ya mwisho, mtoto ni wa nani? Mimi najua kila kitu, Ajuae aliuliza huku ameinua shoka yake. Ui, mume wangu jamani, mbona huyo mtoto ni wa kwako kweli stani? Na kama huamini kapime DNA, aliongea mama Ajuae kwa maumivu, kwa maana tayari alikuwa amevunjwa mguu. Haya, nimepima, mtoto si wa kwangu. Niambie mtoto ni wa nani? Mama Ajuae aliulizwa huku akikatwa mguu wa pili na shoka. Ndipo mtoto Ajuae akajua kabisa uwezo kumsaidia mama yake hana, ila uwezo kukimbia anao. Ndipo taratibu akashuka kwenye gari kupitia mlango uliopo nje, mwingine akaenda kujificha kwenye kichaka ambacho kilikuwa karibu. Pale alipojificha alikuwa anaona kila kitu. Nauliza swali la mwisho, usiponijibu na kukatakata miguu yote hiyo na mikono na panga ile. Nauliza mtoto huyu baba yake ni nani? Aliuliza Ajuae kwa mara nyingine. Mume wangu, niamini mimi, hata ukiniua, huu ndio ukweli. Huyo ni mwanao. Okay, kumbe bado ni jeuri. Subiri, aliongea Ajuae na kuanza kumkatakata mkewe, huku Ajuae akishuhudia unyama anaofanyiwa mama yake. Mikono na miguu ilikatwa katwa, ikawa haitamaniki kabisa. Nasema mume wangu, nasema, oh, nisamehe. Ukweli mtoto sio wa kwako.
Ni wa mama ajuae hata alichokuwa anataka kuongea. Ghafla mumewe aliinua shuka na kulishusha shingoni kwa mke wake kwa nguvu na kukata shingo. Susan alipiga kelele na kugaragara chini huku damu zikimwagika na kutulia kimya. Ni baada ya mumewe kukata shingo yake. Mumewe alivyoona ametulia akaanza kumkatakata. Alipohakikisha viungo vyake vyote vimegawanyika, akaacha na kusema, "Malaya wewe, kawasalimie kuzimu huko, mwanao namchinja pia ili akufuate huko huko." Baada ya kusema hivyo, alichukua viungo vya mkewe upande wa miguu na kwenda kuvitupa mto Ruaha. Mama! Mama! Mtoto ajuaye alipiga kelele akiita mama. Ni baada ya kumwona mama yake amekatwakatwa na baba yake. Sasa anaenda kutupa miguu na kiwiliwili katika mto. Bahati nzuri ile kelele aliyopiga baba yake hakuisikia. Haraka alisogea ile sehemu na kukuta kichwa cha mama yake. Bila kupoteza muda alichukua na kuanza kukimbia nacho porini. Aliogopa kukaa pale kwa kuhofia kuuawa. Mtoto ajuaye alizidi kutokomea porini na kichwa cha mama yake, huku akimwomba Mungu baba yake asimuone. Mbaya zaidi, kule alikokuwa anakimbilia kuna simba wengi sana. Hilo hakujua, na hata kama angejua ilikuwa ni bora akutane na simba, lakini sio binadamu mwenye roho mbaya kama ya baba yake. Baada ya kutupa vile viungo vya mkewe kwenye mto na kuhakikisha vimeenda na maji, akaanza kurudi kwenye gari ili amchinje mtoto ajuae, pia achukue kichwa cha mkewe aende avitupe tena, kisha arudi Dar kuendelea na maisha yake. Ajabu, alipofika kwenye gari alikuta simba sita. Wanne walikuwa kilambalamba damu ile sehemu aliyomuulia mkewe, pia simba wengine wawili wapo kula mikono. Haraka alichomoa bastola yake, akatoa kiwambo na kukifunga, kisha akafyatua risasi kwa mfululizo, ambapo risasi zile zilienda kuwapata simba wawili wanaokula mikono. Zilivyowapata walianguka chini. Haraka akaingia kwenye gari. Ajabu, alipoingia alikuta mwanaye wa kubambikiwa hayupo. Ina maana simba oshamla? Okay, sio kesi. Hata mimi nilitaka kumuua. Kwa hiyo kama simba umemla watakuwa wamenisaidia. Shit. Aliongea na kuwasha gari lake. Wale simba wanne ambao walikuwa wanalamba damu waliposikia muungurumo wa gari walitoka mbio. Hii ndio dawa ya wanawake malaya, unawaleta porini na kuwapoteza tu. Aliongea na kuondoa gari lake kwa kasi eneo lile, huku moyoni akiwa na 100% kuwa mtoto ajuae ameliwa na simba, pia kichwa cha mkewe simba wamekila. Njiani alikimbiza gari kama vile ambulance inavyofuata wagonjwa. Uzuri njia ilikuwa ni nzuri, lakini haikuwa ya lami. Baada ya nusu saa alifika barabara kuu ya Dar es Salaam kuelekea Mbeya, na tayari ilikuwa ni saa 5 kamili usiku. Saa 2 lazima niwe nyumbani, jiji la Dar es Salaam, aliongea akivaa mkanda na kuanza safari. Swala la kuua wala halikumpa shida wala wasiwasi yoyote. Kwanza mkewe Susan alimwokota huko Kagera, hata ndugu zake alikuwa hawajui kabisa. Ndio maana alikuwa anajiamini 100% ya kwamba hata mkono wa sheria ungefuatwa usingemsumbua hata kidogo. Masaa yale ambayo aliyetabiri kuwa lazima afike jiji la Dar es Salaam kweli ilikuwa ni vile vile. Saa 3 asubuhi tayari alikuwa anafungua mlango, akashuka kwenye gari kisha kuingia ndani. Ndani alioga vizuri, alipomaliza alivaa nguo nzuri na kwenda hospitali kumwona mgonjwa wake ambaye alimgonga masaa kadhaa yaliyopita. Ilimchukua robo saa mpaka kufika. Aliongea na manesi wakamwambia mgonjwa wake yupo vizuri kabisa, anaweza kwenda kumwona. Muda huo huo alienda, alimpa pole na kuomba samahani ya kilichotokea. Yule dada mgonjwa akamwambia wala usihofu, makosa yalikuwa ni yake, umasikini ndio chanzo.
kwani kichwa chake kilitawaliwa na mawazo lukuki. Alisema hivyo yule dada huku machozi yakimtoka. Ndadumba alimfuta machozi na kumwambia asilie, pia amsimulie kwa nini anasema umasikini ndio chanzo. Ndipo yule dada akamsimulia kwa kifupi kuwa maisha yake ni magumu mno. Analala kwenye gofu, kula yake ni shida, yani asipoomba basi kwake mkono hauendi kinywani. Aliongea mambo mengi kadha wa kadha yanayomsibu, mwisho akahitimisha kwa kusema anashukuru hakumuua tu. Ndadumba alitoa chozi na kumhurumia sana yule dada, pia akaahidi kumuoa awe mkewe, kwani licha tu ya yule dada kuwa maskini, lakini Mungu fundi bana, alikuwa ni mzuri sana, sura na shepo mashallah, Mwenyezi Mungu alimjalia. Ndio maana Ndadumba alisema atamuoa awe mkewe. Yule alishukuru sana kwa bahati hiyo, akamwahidi Ndadumba kumzalia mtoto na kumheshimisha pia. Hivyo ndivyo uhusiano ulivyoanza kati ya wawili hawa. Tukielekea kule porini, mtoto ajuae alizidi kutokomea porini usiku ule, huku akimwomba Mungu baba yake asimuone. Alikishikilia kile kichwa cha mama yake vizuri, damu zilizokuwa zinavuja hakujali. Uhai kwanza ndio aliojali 100%. Alifika sehemu alisimama na kupumzika, na tayari muda huo ilikuwa ni saa 8 usiku, muda wa ulimwengu wa giza kufanya kazi zake na kuonyeshana ufahari. Mama, kwa nini baba amekuua? Kipi ulimkosea mama? Mtoto ajuae alikiuliza kichwa cha Susan akitambua kama mama yake mzazi, kwa sababu ndiye aliyemlea, lakini ukweli hakuwa mama yake halali. Mama yake halali alimtupa dampo la Mji Mwema huko mkoani Njombe. Mama yangu, nakuuliza ujibu. Ni mimi mwanao, umeniacha na nani? Mtoto ajuae aliongea kwa uchungu, ni baada ya kumuuliza mama yake na kuona hajibu kitu. Kwa hali ya kawaida huwezi kuuliza kichwa kilichotenganishwa na mwili, lakini mtoto ajuae alikuwa sahihi kabisa, ukizingatia yeye anamtambua kama mama yake mzazi, akijua kwamba angali uhai, labda kichwa kingemjibu. Mama, jibu basi, mi nitabaki na nani mimi? Mama, mama. Mtoto ajuae aliita tena huku anavua shati aliyovaa, huku akidhihirisha ameumizwa zaidi. Baada ya kuvua, alichukua kichwa cha mama yake na kukifunika. Mama, mama, mimi nakupenda sana. Nimekufunika ili baridi isikupate mama, alisema mtoto ajuae, na kwenda juu ya kilima kuchungulia njia aliyotoka kuona kama kuna mtu anakuja, kwa maana tayari alishamjengea hofu baba yake. Kichwa alikiacha pale pale alipokuwa. Asante Mungu. Mtoto ajuae alimshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuona hamna anayekuja. Alianza kurudi kilipo kichwa cha mama yake. Ajabu, baada ya kufika alikuta kichwa cha mama yake hakipo. Mama, mama, uko wapi? Uko wapi mama? Mtoto ajuae alipiga kelele baada ya kukuta kichwa cha mama yake hakipo. Mama, usinifanyie hivyo. Mimi ni mwanao mama. Unaniacha na nani huku? Umesahau kama tulikuja wote. Mama, rudi basi mama, nikufunike. Nitakufunika hata na suruali kama bado unaona baridi mama. Mama. Uchungu wa msiba ufiwe, walisema wahenga. Pia matatizo yasikie kwenye redio tu, omba yasikupate. Uchungu aliyokuwa nao mtoto yule ajuae, ambaye jina lake halisi lilikuwa ni Mateso, hakika aliteseka sana. Uchungu ulikuwa ni mkubwa sana. Mama yake alikuwa anampenda sana, ulikuwa humwambii chochote. Ndio maana kichwa cha mama yake alikifunika na shati lake na yeye kubaki kifua wazi. Hakujali usiku, hakujali baridi kali, lakini aliona ni heri kumjali mama yake, kusitiri kichwa kile kuliko kuendelea kukiacha kuwa wazi. Alilia sana, alizunguka kichaka kile, lakini kichwa cha mama yake hakukiona. Mama, rudi basi nikufunike. Rudi mama, mama, aliongea mtoto ajuae huku akilia. Mama, mama, uko wapi mama? Umejificha wapi mama? Umejificha wapi mama? Aliongea ajuae huku akizunguka moja ya kichaka. Mama, mama, mama. Kwa mara nyingine mtoto ajuae alipiga kelele ni baada ya kuona fisi zaidi ya 10 wanagombania kichwa cha mama yake. Akataka asogee, lakini fisi wakaanza kumfuata. Alipoona hivyo akaanza kukimbia ili kuokoa uhai wake. Alijitahidi sana kukimbia, lakini wapi, fisi walizidi kula naye sahani moja. Akienda hivi wao wanakatishia kule, akirudi huku kwa nyuma wapo sahani moja na yeye. Mtoto ajuae alichanganyikiwa, kwani tayari alikuwa amechoka. Mbaya zaidi, sehemu fisi walikuwa wanakimbiza ni tambarare, hamna kichaka, hakuna mti labda useme atapanda. Baada ya dakika kadhaa mtoto ajuae akawa amechoka, kasi ya kukimbia akapunguza na fisi wakaongeza kasi sana. Bahati mbaya, akiwa anakimbia mtoto ajuae alijikwaa na kuanguka chini. Ile anainuka aanze kukimbia, fisi wanne wakawa wamemzunguka tayari. Msikilizaji, katika sehemu ya 4 tutakuja kufahamu fisi baada ya kumzunguka nini kilitokea. Najua unahitaji utamu uendelee. Simulizi ni Mama Uko Wapi? Mimi ni msimuliaji wako na mtayarishaji Emmanuel Chilimo kutoka hapa Emotion Walls. Nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kwa wakati sahihi. Tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi inayoitwa Mama Uko Wapi?